Life. This is what I was teaching. Kuanzia Sunday jioni nimekuwa nikifundisha jinsi ya kuchunga pesa. Wacha kuleta Blue Band, unaleta jam, unaleta kitu kinaitwa avocado, unaleta kwa meza na mkate, alafu unapaka vitu vyote vitatu na unataka ukule, at the same time you save kwa ajili ya kesho. Auoni kama unaanguka? Auoni? Na nikasema hapa, mnisamehe kama ni watu wa kujua kukula ni Wakikuyu Kenya mzima. Anaweka mokimo asubuhi ile ambayo akiweka kwa meza, akiweka hapa siku 2 hakuli chakula, maji tu, akipata ni kuteremsha chakula ilikuwa kwa tumbo. Lakini huyo mama rafiki yangu analeta mkate bofu, akiingiza hapa within 30 minutes njaa iko kwa tumbo. Wewe ulete wakina kamati, utakuwa tajiri siku gani? Ndio nilikuwa nawaambia before tumletee Mungu sadaka, jifunze kusave, jifunze kula kitu ambacho kitakusaidia katika tumbo. Ati kila saa leta, leta hii, hiyo leta, hiyo ni sawa, hata hii si mbaya, inakuja vizuri. Gani hiyo sio mbaya, unakula nini? Jifunze kula kitu ambacho kinafaa. Hata nilikuwa naambia watu, unipe mapera, kula mapera matatu asubuhi, hata usikule mkate, imekaa kwa tumbo angalau. Mapera matatu tu, na ukule makubwa makubwa. Uongeza na maji, tumbo imenyamaza. Alafu nashangaa mzee akitoka kwa nyumba anaelekea kazi Migori. Akifika Migori ama hapa Kehancha town, haja kula breakfast, akiingia kwa stage mahindi imechomwa, ndio ya kwanza kusema nilipee mahindi 30 bob. Na yule ambaye anachoma mahindi aidha na watoto wanajisaidia hapo, amewapangusa, hakuna maji ya kuoga. Anakuambukiza kitu kizuri kidogo, unaanza kuendesha tumbo kuliko uendeshe gari. Sasa sijui huyu mtu anakaa. Nilipata mmoja katika hoteli ya Stella, niliwaambia nikija kutafuta msichana Mwitembe 1996. Alifanya alafu akashika mandazi akaniletea. Nilikula katikati nikawacha mandazi ya kando kando. Uende kama hujakula na uko kwa nyumba. Ndio sababu tuna waste pesa. Ukikula mahindi asubuhi, saa hii unataka kunywa chai, saa 6 ukule bado. Na hii pesa umetumia ni zaidi ya 300 ambayo ungejipanga vizuri, ukule mkimo kwa nyumba, utoe kama tumbo imejaa. Unapoteza pesa. Umeenda jioni pale kwa watu wanafanya namna hii kibuyu. Si unajua hiyo? Kwa mitura unawekewa nini? Alafu unakula na mtura umeweka hapa, unalipa 100. Umekuja kwa nyumba hata nyama hakuna. Wewe huoni unapoteza. Unaingia kwa hoteli, nipe hiyo, nipe hiyo nyama hiyo, hiyo hiyo choma. Unakula karibu ya 150, 200. At the same time tumbo hiyo inakuja nyumbani mahali chakula iko ya sawa. Save pesa, wacha kucheza na pesa. Ndio niseme ya kwamba a good steward and faithful one, he must control his life. Jua ni wapi pa kukula, ni wapi ambao hatukuli. Lakini hapa nimewapenda kidogo, hata ingawa sio sana. Kwa sababu ukiwa kwa Wakale Eldoret utaumia tumbo. Ukiingia kwa hii nyumba, hapana watumishi, haki hamwezi enda hivyo, kunywa maziwa. Glasi mzima ambayo ina tabia kubwa, maziwa imejaa. Ukienda the next shop, the next family, hey, pastor asante. Umewasili eh? Tuna kamchele kadogo hapa na kachai kani kadogo utakunywa. Tangu uende nyumba ine, tumbo imeanza kuzunguka, nasema tafadhali inaniumiza, sijui nitafanyaje. Nyinyi mna tabia angalau, nimewapenda kwa sababu kula kila nyumba utakulaje na utafanyaje kazi kama tumbo yako ni kukula. Hata wewe control your life, ni wapi utakula, ni wapi ukuli, sio mdomo kila saa. Mama umeamka asubuhi saa 12, wewe ndio hiyo hapa kwa nyumba ya jirani ama saa 1 kamili. Mama, mama Boke, habari ya leo? Poa. Hata mimi nimeamka, hata huko kwa nyumba tumekunywa chai. Si tukuwekee chai kidogo? Hapana, haki mimi sikunywi, nimekunywa kwa nyumba. Alafu nakwambia, si nikuwekee kidogo. Basi usiweke mingi, weka kidogo. Na umesema umekunywa kwa nyumba, ushindwe kabisa. Are you serious? Alafu ukija hiyo kachai kidogo ukimaliza unasema sasa tafadhali ni tamu, niwekee kikombe kingine. Unakuja vikombe viwili vitatu na umekunywa chai kwa nyumba. Imeenda wapi? From your house.
And it's only 3 meters kwa hii nyumba nyingine. Lakini chunga tumbo, tafuta kamba, funga, wacha kusumbua, ili tuweze kuishi maisha ambayo ni control one. Proverbs 25 verse number 28. The Bible says, a man without self-control is like a city broken into a lake without walls. Hey, kama hujui kujicontrol mwenyewe ni sawa na mji ambaye hakuna fence. Ni kama hii kanisa yetu ya Kehancha, hakuna fence popote, imeanguka chini. Ni kwa sababu na wewe hujui kuwa mtu ambaye unajua jinsi ya control yourself. Kitabu cha First John chapter 2 verse number 16. Biblia inasemaje? Lazima you control of lust of the flesh, the lust of the eyes and the pride in one's possessions. Ukiwa na mali kuliko mikono ilikuwa inatembea hivi, sasa unaanza kutembea hivi, kana kwamba hapa umeliwa sijui na chiga. Sasa ni huwezi tembea kama mikono iko hivi. Mtu akikuuliza gari, wewe tokeni kwa gari yangu, wacha ujinga. Na sijui kwa nini mtu akiwa na gari kama amenunua, ufungue na kuanga hapa kutoka kwa si mnajua niko na gari. Mbona ufunguo asiweke hapa, asikuwe na gari? Lazima iwe hapa hivi hivi. It's an asset. Hapa na ufunguo. Imesema is a pride in one's possessions. Ukiwa nayo ni kujidu, kujifanya, kujiinua. Kuna rafiki mmoja anaitwa Ndubawa. Wale mnajua Eldoret kuna Ndubawa Hotel. Ndubawa Hotel, mwanaume huyu akiingia kwa matatu anaomba sambaza akalie, hataki kiti. Lakini is very rich, ako na milioni karibu 300, anakaa kwa sambaza. Na huyo mtu anaitwa Ndubawa, kitu kingine, wafanyikazi wake wakija kufanya kazi, wakati hawajamjua ni yeye, amevaa t-shirt, amechukua panga, ameenda pia kufanya kazi na wengine. Wanasema sasa mwenye hapa naye anatusumbua sijui nini, anafanya kazi akisikia vile wanamsema. Sasa ile ambayo wanakula githeri, wote wameenda kule kwa githeri, hata sio kwa hoteli yake, ile ya barabara ya githeri ya shilingi 30. Na ndugu amekaa pale naye hapo na sahani, anasema tafadhali na mimi niwekee. Wakati wanauliza huyu tajiri naye yuko hapa githeri ya 30 bob, na hiyo hoteli yote ni yake. Anapenda kujishusha chini ajifunze kitu. Ya mwisho, niingie katika fundisho. A good and a faithful steward lives a sacrificial life. We should sacrifice ndiposa kazi ya Baba iweze kusonga. Kujenga nyumba mzuri lazima tu sacrifice, sio kazi bure. Kuwa na jambo ambalo unataka kulifanya, you have to sacrifice. Kupenda mke wako lazima usacrifice, sio kazi rahisi. Sio kusema tu ni kawaida, si unajua na kulove. Siku ile alikuwa your GF. GF. Naomba mkamate mpande stool. Wakati alikuwa GF, kila saa message, I love you, I like you. Where are you? Please piga selfie unitumie. Kila saa dakika 30 zikiisha, aki nimekumiss almost one day. Wacha akuje kwa nyumba. Hata message ya kumuuliza how are you hakuna. Wale mnadanganya na message nyingi kama hamjaolewa. Siku utaingia kwa nyumba, message ni moja tu utaulizwa, umechunga watoto mjinga wewe. Hiyo ndio utapata. Zingine hakuna. Wale wameolewa hujui vile wanakaa. Lakini utafikiria sasa ni hey, vile ananitumia message mingi, tukiingia sasa atani like, atani love, atanikumbatia, utaongojea hapo. Utaongojea. Topic ya leo inasema.